Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Janjiz kutoka Manara TV. Karibu sana, ikiwa sasa tunaendelea kukupa mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ajali ya submarine ambayo imetokea katika bahari ya Atlantic. So watu tofauti tofauti kutoka pande za dunia wameendelea kutoa mawazo yao kutokana na ajali hiyo hapo. So mmoja wa watu ambao wamezungumzia ajali hiyo hapo ni pamoja na rapa bwana kutoka pande za Marekani ambaye anafahamika kama Rickross. Rickross bwana, kupitia Instagram yake ameposti huku akionyesha kabisa kusikitishwa na ajali hiyo hapo ambayo imetokea katika bahari ya Atlantic. So miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia ni kwamba inaonekana kama kuna uzembe ambao umetokea wakati dereva wa chombo hicho anakiendesha. Miongoni mwa maswali ambayo ameuliza ni kwamba ni kwa nini hawakukinasa chombo hicho, yani hawakukitraki kiasi kwamba huenda basi watu ambao walipata ajali ndani yake wangepata usaidizi wa mapema pia. Lakini pia amesema kwa nini hawakufunga boti kwa juu. Hapa akiwa na maana kwamba huenda pia ingekuwa imesaidia kipindi hicho ajali inatokea, basi watu wangepata uokozi kwa namna ambayo yeye ameona inafaa. Miongoni mwa watu pia ambao wamezungumzia jambo hili hapa ni mwongozaji wa filamu ya Titanic James Cameron, ambaye pia amewahi kwenda mara 33 chini ya bahari ambapo yalipo mabaki ya meli hiyo hapo. Yeye kwa upande wake amesema kuhusiana na chombo hicho hapo ambacho kimepata ajali ni kwamba ameshangazwa sana na aina hiyo ya ajali, kwa sababu kwa maelezo yake ambayo ameyazungumza kupitia BBC, amesema dereva pia wa chombo hicho alionywa mara kadhaa kuhusiana na uwepo wa theluji mbele ya meli hiyo wakati akiiongoza kwa mwendo kasi. So inaonekana pia jamaa alikuwa anaendesha kwa mwendo kasi. Yani kuna taarifa ambazo zilikuwa zinatoka sehemu mbalimbali bwana, mbele kuna theluji, lakini pia mwendo ambao unaenda nao basi sio mzuri, ikiwezekana upunguze, kwa sababu mbele huko kuna theluji kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu pale ambapo kutatokea tafrani. Lakini inaonekana jamaa alikiuka na akaamua kwenda na kile ambacho yeye anakijua. Na hayo yote ameyasema baada ya watu wengi kuandika barua kwa kampuni ya OceanGate ambayo inamiliki chombo hicho hapo cha Titan. Na yeye binafsi amesema pia huenda ilipaswa kuwa majaribio na si kupakiza watu au abiria kama ambavyo wao wamefanya. Na pia walipaswa kupewa idhini ya mamlaka husika. Watu wote watano waliokuwemo kwenye chombo hicho wamepoteza maisha kama ambavyo taarifa zinaendelea kusambaa huko mitandaoni. Kampuni ya OceanGate imethibitisha kwa taarifa yake. So tuwapumzishe bwana ndugu zetu hawa ambao wamepoteza maisha wote watano. Lakini pia si kwamba tu James Cameron amewahi kwenda mara nyingi kwenye sehemu ambayo imelala meli ya Titanic ambapo kuna kina cha zaidi ya mita 3800 chini ya bahari. Pia amewahi kwenda kwenye challenge ambayo inaitwa Mariana Trench ambako ni sehemu yenye kina kirefu zaidi na inakadiriwa kuwa na kina cha zaidi ya mita 10,902 mpaka 10,929. Au sio bwana? Yes bwana, mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, kutoka hapa Manara TV. Endelea kuwa nasi, cha msingi tu subscribe hapa katika YouTube channel yetu, lakini pia pale Instagram kama Manara TV underscore, follow kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. See you until next time. Yo.